Ina maana wewe Kidawa, kwa sababu nimeshakupa hela zangu, unaniona sasa hivi sina thamani, si ndio? Nikikuomba tu favor kidogo, twende tu out mara moja, unanikatalia, eti unajali marafiki, eh? Au marafiki zako wanakupa nini? Wanaweza kukupa hela kama nilokupa mimi, eh? Kuwa na nanili, ujifikirie kwanza wewe dada, jifikirie. Mimi nakupenda kwa moyo wangu wote, na sio kwa sababu labda nakupa hela ili nikupate, ni kwa sababu tu nakupenda. Lakini sasa hivi naona unaanza kuniringia, unaniletea maringo yasiyoeleweka. Yaani siamini kabisa kama ndio wewe Kidawa niliyekuwa nakujua. Umebadilika sana kweli, pesa inambadilisha mtu. Najuta sana, najuta kwa uamuzi niliochukua.
Jamani Mr. Alex, usikasirike na kuomba. Nimekuambia tu kwa moyo mmoja kwamba weekend hii tulikuwa tushapanga na marafiki zangu. Weekend ijayo tutaenda wote. Please, naomba unielewe. Sio kwamba nimebadilika, sijabadilika hata kidogo. Najua sana thamani yako. Najua ni kweli unanipenda, lakini naomba unisikilize hata mimi mara moja.
Mimi siwezi kukuelewa hata kidogo. Umeanza dharau we Kidawa. Najua unipendi, lakini kwa sababu nakupenda umeona unifanyie unachotaka. Sawa, najua utanikumbuka. Acha niende zangu.
Sasa Mr. Alex mwenyewe ndo anakasirika namna hii. Tutaelewana kweli? Kwa staili hii yani sidhani kama nitaweza kuwa naye vizuri. Yaani kitu kidogo tu anakasirikia. Nimemwambia tu tutaenda weekend ijayo, hanielewi. Kweli? Yaani hataki hata nitoke na marafiki zangu kwa sababu amenipa hela. Hapana, na mimi nina uhuru wangu bwana, nina uhuru wa kujiamulia mambo yangu. Anatakiwa tu anielewe. Akinilalamikia tu nafikiri yani haisaidii, yani inabidi tu ni kuelewana. Kila kitu ni maelewano, sio kulazimishana. Ah.
Kitendo alichonifanyia Kidawa sijapenda kabisa. Yaani siamini kabisa ni yeye amenifanyia hivi. Yaani kumpa pesa zote hizo lakini bado anajishauashaua ninavyomwambia twende out. Kweli, yaani kumwelewa mwanamke ni kazi sana. Hata umpe nini, yaani hariziki na huwezi jua ni nini mwanamke anataka ili aweze kuwa na furaha. Kunisikiliza tu mimi mara moja kashindwa. Ah, ama kweli hii dunia ina mambo. Da, najuta hata pesa zangu nimempa zote hizo za nini. Mtu mwenyewe hataki kunipa muda wake. Sasa wa kazi gani sasa? Mzee mwenzangu, naona leo tumekutana njiani. Ehe, safari ya wapi hii? Ama kweli leo maajabu kukutana na wewe mzee mwenzangu. Nimefurahi kukuona kwa kweli, maana hatujaonana kitambo. Nimetoka huko katika ile hoteli anaofanya yule binti yangu aliyekuwa wa kazi yule. Nimetoka kuonana naye, nilitaka niende naye out lakini unajua tena mabinti wanavyoringaringa siku hizi. Aisee mzee mwenzangu, kumbe bado unahangaika kumfukuzia yule binti, hujampata tu bado. Eh? Mbinu zangu hujazifanyia kazi nini? Eh? Unasubiri nini bwana? Zifanyie kazi. Yaani hiyo siku zote hizo bado unafukuzia kweli? Yaani unaniangusha bana. Yaani unafikiri sijatumia mbinu zako? Nimetumia mbinu zako nikaongeza na za kwangu juu, lakini nimeweza kumpata mara moja tu, nimeenda naye out, lakini bado hajanipa ninachohitaji. Nikimwambia twende tena ananiambia yuko busy, anatoka out na marafiki zake. Na yani huwezi amini, nimempatia kiasi kikubwa sana cha pesa, lakini bado haoni umuhimu wangu kwake. Sasa ndo nawaza hapa, yani nitumie mbinu gani zaidi au niamue niachane naye kabisa, maana ananipotezea tu muda wangu, pesa zangu kachukua, alafu hataki kukubali ninachomwambia. Aha, kumbe ni hivyo. Nishajua utakuwa unakosea nini, eh? Hutakiwi kwenda na papara kwenye hawa mabinti bwana. Unatakiwa uende nao taratibu. Saa nyingine pia unatakiwa umsikilize anachotaka, eh? Usimlazimishe. Yaani ukimlazimisha utaendelea kumkosa. Kwa hiyo saa nyingine msikilize anasemaje, alafu yaani mshauriane muelewane. Mtaishia kubishana alafu utaambulia patupu na hela ushatoa shauri zako. Tumia akili, usiwe mkali sasa kwenye mahusiano. Tena yule ni mchepuko tu, sio mke wako, kwa hiyo hutakiwi kumlazimisha. Ise, asante sana mzee mwenzangu, nimeshaelewa ninapokosea. Itabidi niwe namsikiliza mara nyingine, maana ni kama nimemlazimisha na kumshtukiza tu ile outing. Kwa hiyo alikuwa na plani zake tayari, mimi nikashindwa tu kumuelewa. Asante sana mzee mwenzangu, nimefurahi kwa kweli kuwa nimekutana na wewe siku ya leo. Wewe niambie, na wewe umetoka wapi eh? Au na wewe umetoka kuona kimrembo chako huko?
Ah, unauliza jibu bwana. Yaani umepatia kabisa, ndio huko huko yani nimetoka. Si unajua tena. Aisee, mzee mwenzangu, kweli umenipita kete. Acha bwana mi niende, nirudi zangu nyumbani. Na hiyo huko nyumbani kuna wana maandalizi ya sherehe ya huyo mtoto Jeni. Si unajua mwanangu ameanza darasa la saba. Kwa hiyo ngoja nikaangalia wanaendeleaje. Sawa basi, hakuna shida, nenda kaangalie familia bwana. Hutaki kuisahau japokuwa una kamchepuko. Si unajua haya mambo yanaenda sambamba.
He, cha usiku, yaani sijakuona siku nyingi, sio kwa ubize huo, yaani huonekani kabisa na tunaishi mtaa mmoja jamani, kaa. Maria, mimi nipo, sema tu kazi zimenijaa nyingi. Na si unajua tena sasa hivi ndo wanataka kumfanyia huyo Jeni sherehe sijui, kwa hiyo kazi kama zote wiki, yani wiki hii niko bize kweli, yani ndo maana sitokitoki. Na kila kitu ameshanunua, ndo maana hata kwenda barabarani hivi yani mara moja sana, labda kama kitu kimesahaulika, lakini vingi wameshanunua. Kwa hiyo siwezi kutoka tu hivi hivi bila sababu. Na yani na wewe pia mbona ulikuwa hata uji nyumbani kunitembelea au unamuogopa mama Jeni? Mwe, siwezi tu kuja hivi hivi shoga yangu kama hujanialika. Yaani nikianza kushushuliwa na huyo mama Jeni mimi nataka. Labda siku ukiniambia nije sawa nitakuja, lakini hivi hivi bila mwaliko hapana. Acha uoga bwana Maria. We njoo, tena ikiwezekana njoo kesho. Kesho ndio sherehe yenyewe, Jeni anafanyiwa graduation. Kwa hiyo tutakuwa na maakuli kama yote. We njoo, hamna mtu ambaye atakaye kuzuia, maana kuna wageni mbalimbali tu wanakuja. Kwa hiyo we njoo muda ambao watu wanasherehekea, sisi tumekaa zetu tunapiga story, si ndio? Basi sawa, nitamaliza kazi zangu haraka haraka afu nitaangalia kama nitaweza kuja. Ila bwana uga unatoka toka, yani unajifanya uko busy. Kwanza wewe si uliniambiaga wewe una mbinu zako za kufanya kazi. Sasa inakuwaje yani unakuwa busy na kazi? Au siku hizi huzitumii hizo mbinu? Ah, usinifurahishe bwana Maria. Unafikiri hizo mbinu unatumia kila siku? Eti tunatumia kwa mpangilio, yani sio kila mara unafanyia watu vitu. Yani ikitokea tu wameniuzi ndio unawapigisha nini, sio siku zote. Kwa hiyo nina plani zangu. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Haya bwana, mi sikuwezi mama mwenye plani zake mjini. Chezea cha usiku wewe. Haki ya Mungu. Yaani sijawahi kuwa na rafiki kama wewe. Yaani wewe ni rafiki wa kwanza. Plani zako tu yani nakuaminia, nakuaminia kabisa. Haya, ngoja mi niende zangu bwana. Poa, haina shida, ila wewe acha utani wewe, acha kunisifia sifia uongo. Nitakutembelea usiku, shauri zako. Mwe, najua huwezi kunifanyia hivyo kwa sababu mi ni rafiki yako. Wewe tena, hamna, huwezi kufanya kitu kama hiko. Bwana, kwaheri, usiku mwema.